Kweli timu zote mbili sasa zinaingia uwanjani kwenda kuangalia dakika 90 za kuvutia kabisa. Timu ya Zimamoto inapigwa picha ya pamoja baina ya wao, wanatarajia kuona mambo yanakwenda, na timu ya Uhamiaji wao wapo chini ya idara ya Uhamiaji, wao wakiwa ndio mwenyeji wa mchezo huu, wakiwa wamevalia jezi zao za bahari. Dakika 90, mwamuzi wa kati anapiga kipenga kuruhusu kuanza kwa mpira huu.
PBZ Premier League mchezo nambari 77, Uhamiaji dhidi ya Zimamoto.
Napiga pasi nzuri kwa Abdul Hakim Boko, mpira unatoka kurushwa sasa, miliki kwa upande wa timu ya Uhamiaji Zanzibar.
Uhamiaji wamevaa jezi rangi ya bluu wakitoa mashambulizi kutoka kaskazini kuelekea kusini katika kipindi hiki cha kwanza. Zimamoto wamevaa jezi rangi nyekundu.
Saif Baus Nasor, mwalimu mkuu kwa upande wa timu ya Uhamiaji, akiwa na kocha Mohamed Ali Hilal Teddy wake wanavyofanya kazi. Anapiga mpira Ema, anapiga katika nafasi, bangua mlinda mlango, panga panga kwa anachongwa na Abel katika nafasi, tosha juu juu. Mahmud Haji Mkonga Mabata sasa napunguza nafasi, natoa pasi kwa Ema, Ema kwenda mpira juu, Mukrima anatupa mpira, Yusuf naangalia nafanya nini, Adam anakaa vizuri, tosha mpira, tupa Abel Aziz, nako pasi kwa Boko, nafanya nini, kakati katika nafasi, kabla mlinda mlango Katibu Waziri tupa Abel Simwinga anapunguza punguza, bado ndani ya box Abel, mpira unakuwa mkubwa na unatoka nje. Mchezo huu Uhamiaji ambao wako majeruhi, namuona pia mazungumzo ya hapa na pale. Boko sasa na uwezo mzuri kweli, anapiga pasi tamu kwa Abel, lakini Abel wakati anapiga pasi ile, Marcelo kurusha mpira, mpira unakaa kwa nafasi yake. Mahmud sasa anza mpira kwa Abel katika nafasi, rusha kwa kichwa, angalia Ali katika nafasi, atafanya nini? Ema atoa pasi kwa Mahmud, anaitupa kwa Ali, Ali lina nguvu, Ali Mabata anataka katika nafasi, mpira Deko sasa napunguza, nafanya nini katika nafasi? Deko anaambia tayari ulikuwa umeshaotea. Ali Juma Maarifa napiga mpira juu juu katika nafasi, Ema atafanya nini? Angalia, punguza, ikakati katika nafasi kamzuri, bao la kwanza, bao la kwanza, bao la kwanza linaandikwa na Ali Haji baada ya kupigwa krosi ya chini chini.
League. Uhamiaji wanashambulia, goli likifungwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 23 Ali Haji Hassan.
Leka cross likajua mimi mlango ameshaonyaka, lakini ndivyo hivyo tena, alikuwa ameshawachia. Ali Haji akaja kumalizia mpira ule. Angalia hiyo, alipiga shuti kali la chini chini, lakini mlinda mlango akafanya maarifa ambayo hayakuwa ya sawa sawa. Dakika ya 20 kipindi cha kwanza, timu ya Uhamiaji na sasa wanazungumza zungumza hapa na waamuzi wanaozungumza zungumza. Natoa pasi Mkude kwa Boko, napiga pasi tamu kwa Ngasa, piga juu juu, alikuwa pasi tamu Abu Karim Rajab Said, Abu Karim Rajab Boko katika nafasi kakati, piga kichwa Bukrim Ali Kasim Mbappe, lakini kinatoka nje. Ali Haji mshindaji wa goli anaingia kati katika nafasi ka cross, lakini nini anafanya huyu Mselo na kweli mpira. Pia timu ya KMKM kwa msimu uliopita punguza nafasi. Ngasa Toa pasi tamu Ngasa tena kwa nafasi, Ngasa anapunguza, nafanya nini? Ngasa kama vizuri, mlinda mlango Khatibu Waziri tupa. Namwambia Ngasa hiyo ni cha mtoto tu. Hassan naangalia nafanya nini? Deko toa pasi tamu kwa Boko. Mfikia mpira, piga cross chini chini na kataliwa na Idi Khamis. Na katika nafasi cross ka vizuri tupa. Linda mlango piga kichwa Aguero sasa. Mahmud anatoa pasi tamu kwa Ali. Ali nakataliwa. Naweka ulinzi imara kabisa, fanya blocking nzuri. Juma Maarifa ni katika nafasi. Tosha. Boko piga kichwa juu juu. Za matunda. Na katika nafasi kama vizuri mlinda mlango na nyaka ile. Ali Juma Maarifa Mabata. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika. Kwenda kuzungumza na kujadili dakika hizi za mapumziko, kuona labda kipindi cha pili mambo yatakavyokuwa.
Kisiwani walikuwa wakicheza na Yonsa Boys na mechi ilikwisha malizika Kisiwani akipata ushindi ya KVZ dhidi ya SLMU. Matokeo mpaka sasa KVZ wakiongoza.
Uhamiaji 1, Zimamoto 0. PBZ Premier League tayari kuja kumalizia dakika 45 za kipute hiki kati ya timu ya Zimamoto na timu ya Uhamiaji. Hadi sasa hivi timu ya Uhamiaji ikiwa na uongozi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Ali Haji dakika za mapema tu. Tumalizie sasa na tuangalie kipindi cha pili kitakavyokuwa. Mimi ni Abed Mohamed nitakusimulia. Nafasi ka cross ile, lakini inakuwa wakati huo. Haya, niko kati katika nafasi. Tuweza kwa uzuri kabisa Ali fundi ilipunguza neka cross tamu kwa nafasi. Mahmud Haji anamwambia nalia. Ilipigwa cross tamu, ulipigwa mchuzi mtamu na Idi Khamis. Mahmud Haji akamwambia mlinda mlango Nasoro Mrisho, mimi sina cha kufanya zaidi ya kukufanyia mauaji. Angalia hiyo, alipunguza akaweka mchuzi babo. Mahmud akakaa vizuri wenyewe, namuita Aguero, akamwambia mimi nakutungua tu na kupiga nyundo wa kichwa.
Toka mchezaji aliyevalia kasi nafasi yake
Haji, timu ya Uhamiaji sasa wamechangamka. Ali nafasi naingia ndani ya box, lakini mpira kwa moto sasa. Mpira unauanza haraka haraka, tupa mpira kwa nafasi. Ema nafasi Ema nafasi kabdiri mlinda mlango. Upande wa timu ya Chris timu ya vijana, Mohamed Aguero katika nafasi, atafanya nini Aguero? Aguero anafinya mtu. Aguero fanya nini Aguero? Ilikuwa nafasi nzuri kweli kweli, lakini Aguero ameshindwa na anaamua kutupa juu juu. Boko na cross, lakini bado katika nafasi, piga kichwa, lakini kichwa kinakuwa ni cha mtoto tu. Amekaa sawa sawa na unyaka mpira, naweka mpira mtamu kwa Idi, inaeneka cross, Mwabod nafasi, unapiga mpira mrefu, lakini Ima toa pasi tamu naye Ali sasa atafanya nini? Ali anaangalia, anapiga Mahmud katika nafasi, nyaka mlinda mlango anakaa vizuri. Timu ya Kipanga hawa, shabiki wakiangalia angalia, namuona pia kocha msaidizi kwa upande wa kuna kuchongwa na Cheda anaika katikati katika nafasi, rusha juu katika eneo la hatari, bado rusha juu juu.
na anatoka, nafasi yake inachukuliwa na
Rajab Boko topa mpira nafasi, Ngasa piga kichwa, lakini kina kuwa kina nguvu. Sasa mashabiki kiwa naangalia angalia, tolewa tolewa nje, hakuna kurusha mpira juu juu, Amuru katika nafasi, kaa vizuri na ameshaomba afanywe mabadiliko.
Team coach Saif Baus
Mchezaji anayevalia jezi nambari 29, jezi nambari 7.
aliyekuitumikia timu ya Miembeni City katika nafasi. Ali Juma Maarifa. Fani inapiga mpiga mtu fenting hapa, anapunguza. Poa tena pasi. Lakini ameshatokea mlinda mlango. Piga kichwa. Bata. Adam tena. Napiga pasi. Tamu ya Chopui kwa Mabata, atafanya nini? Anaweka kati. Nafasi, piga kichwa lakini unatoka nje. Abel Simwinga. Cross tamu, cross halwa. Jaro lile. Sawa, Cheda anachonga mpira huu katika nafasi. Piga kichwa Ngasa, lakini kinakuwa akija elekea lango kile na mpira unatoka. Pasi tamu kwa Ngasa. Cheda tena. Anaweka kati. Ngasa! Kabiru tupa. Kabiru Selsuse. Ndosha juu juu. Ngasa alipiga shuti tamu lakini tupa. Sasa ni kona. Nachongwa katika nafasi. Piga kichwa Suleiman Sel, lakini kinakwenda juu juu. Po yuko chini. Angalia nafasi hiyo. Adam Edo anaonana hapa timu ya Uhamiaji inachopiwa hapa kwa Abel Simwinga katika nafasi. Ema! Ambao umeshaotea. Kujenga kibanda.
Mabadiliko, anatoka jezi nambari 20 nahodha.
Timu ya Uhamiaji na anatoka team captain Isa Hamis Ngao. Khalid Khairi Mtwana anaweka katika nafasi katikati. Kidole hatari bado. Yusuf fanya nini? Piga, naondosha Selsuse. Riera Yusuf Abu naweka mpira mkubwa kwa ni Ali Juma. Muhimiza mwamuzi anamwambia muda unakimbia kimbia, pandisha timu. Angalia hiyo, alimpindua mtu lakini akatupa mpira ule. Cheda anzora karaka, Cheda piga lakini na ondosho na Selsuse. Toa kona chini chini, kaa vizuri. Kati Salim Tupa achanja mbuga, amevaa miguu ya farasi, ka cross tamu katikati, inaondoshwa na Gray. Nafasi Pamba, tuangalie kona itakayochongwa itazaa matunda au vipi? Katika nafasi ndosha mlinda mlango, mlinda mlango naye anaunyaka, anasema nami naupiga tu juu, narudisha huko huko. Dakika 90 za mchezo huu zinamalizika,
Dakika 90 za mchezo, nambari 70 mechi iliyokuwa ikichezwa nyumbani visiwani Pemba.
ambaye nimekusimulia kwa dakika 90 ni mimi Ahmed Mohamed.
Baadaye saa 1 usiku katika uwanja huu huu wa Amani, mwendelezo wa NBC Premier League, kutakuwa na mchezo nambari 73 Taifa ya Ng'ombe dhidi ya.
Tukutane basi baadaye saa 1 za usiku kwa mchezo ambao wa kuvutia kabisa kati ya timu ya Kipanga na timu ya taifa ya Jang'ombe wakombozi wa ng'ambo ambao